Mimi nilipata, naweza nikasema nilipata bahati ya kuweza angalau kumwaga. Sio kitu rahisi, na mtu akiwa alikuwa ni mtu mzima kabisa kabisa kabisa. Tunazungumza siku ya msiba wa Ruge, tunacheka, tunasema tumwage Ruge vizuri, tuhakikishe Ruge ameagwa kwa heshima zote. Unaona, tumekaa tunazungumza, alafu ghafla unaona mtu amekutoka. Imenifundisha mambo mengi sana. Sisi vijana ni lazima tuwe na upendo, tuache zile nyodo, tuache nini. Mwenyezi Mungu anaweza akakuchukua dakika yoyote ile. Yaani hiyo ni kitu ambacho ni lazima sisi tujifundishe. Unaona, sio hela, sio umaarufu. Kama ni umaarufu, Ruge maarufu kuliko wote, kuliko wasanii wote, lakini Mungu amemvuta. Sio kama ni umaarufu, Kibonde ni maarufu kuliko msanii yoyote, Mungu amemvuta. Kama ingekuwa swala la hela, hao wasingekufa. Tulifanya kila linalowezekana, kama ni hela kuzikusanya hela zote kusudi wapone, lakini Mungu amewachukua. Kwa hiyo tufundishe kwamba duniani unapita hapa, toa upendo uwezavyo kabisa, toa upendo uwezavyo. Kama unaweza kupunguza maadui uwezavyo, punguza maadui uwezavyo. Kama unaweza kusaidia watu wengine katika maisha yako, saidia wengi uwezekanavyo. Lakini sote sisi tunapita hapa. Hakuna mtu ambaye atasema atakuwa na hela atapona. Hata uwe na hela vipi, Mwenyezi Mungu akisema anakuchukua, atakuchukua tu. Hata uwe wewe una utajiri wa aina gani, hata uwe na umaarufu wewe wa aina gani, umaarufu utauacha hapa hapa duniani kabisa. Kwa hiyo mimi naomba tusimame, tupeane mikono tafadhalini, naomba tusimame, mpe jirani yako mkono. Kama umekosana na mtu leo ndio ile mwisho. Misiba mara nyingine inatuweka pamoja. Misiba mara nyingine inatuweka pamoja kusema asante. No. Yeah. Yeah. Baada ya hapo pia, kabla ya kukaa, naomba tupige makofi matatu ya kumsindikiza Kibonde. Kibonde, nenda Kibonde. Najua leo utakutana na Mzee Kusaga. Mzee Kusaga alikuwa ni chairman wako, na wewe Mzee Kusaga alikupenda sana kama unakumbuka. Wewe ulikuwa unapiga story na Mzee Kusaga. Utakutana na Ruge. Ruge alikuwa anakupenda. Sisi wengine tunakuja, tangulia Kibonde, asante.